Ndugu yangu, natamani nikuonyeshe mmoja wa watoto wangu wale uliowaona. Kama ako hapa nitakuonyesha.
My brother, how I long that I may show you one of my children between those one that you saw. If she's here, I will show you.
Wale ambao uliwanunulia maziwa wakati Pastor Sarah anauza mboga.
The ones you bought milk to when Pastor Sarah was selling vegetables.
Yule alikuwa akifitika.
The one that was conversing.
Ako wapi? Njoo hapa.
Where is she? Where are you?
Huyu ndio yule alikuwa anafitika.
This is the one that was conversing.
Ni huyu. Yule alikuwa mdogo, yule alikuwa anafitika.
This is the younger one that was conversing.
Tulikuwa tunamwambia alikuwa anafitika na hatuna pesa, tunamwacha akufe. Akakataa kufa.
We told her that
Kweli alifitika, tukamtoa nje, tunamsubiri akufe, sababu tukipata shilingi 100 anafitika, tukipata 200 anafitika, ikiwa tuna pesa hafitiki.
she
Tukasema sasa hii ni gonjwa gani ambayo inajua tu tukipata 200, hata huyu akinipa 150 anafitika siku hiyo, tunaenda kununua dawa. So tulipewa 200, nikamwambia Pastor Sarah, angalau kesho tukunywe chai, wacha huyu mtu akufe. Mwanangu, ukweli ni kwamba hapo ndio babako ametoka.
My
Ile ambao mnaona hapa nje ni ya uongo, hizi ni za juzi. Babako ni yule ambao unaona anasema juu yangu, yale anayosema ndiyo ya kweli. Haya watu wanaona ni ya jana, hata zile mnaona ni ya jana. Yale ambaye anasema hayo ndiyo ya babako kweli. Asante.
Thank you.
Yule uliyemnunulia maziwa wakati anafitika fitika, tunaenda kwa ile tulikuwa tunaita hospitali huko Kisumu ndogo huko ndani, sijui hata iko. Mnaenda usiku saa 8, hiyo 200 ikinunua painkiller zile za kukunywa, ikishaisha anaacha kufitika.